Imbwi, lakini angalia kitu anachokifanya Duke Abuya.
Lakini
Unaweza akasema Lidi Aucho alikuwepo, anaitoa timu chini upi. Sasa hivi angalia alivyokuwa Yanga, ligi haijaisha. Angalia Dube na goli ngapi, ana assist ngapi? Ndio msimu bora toka aje.
yani sijui tusemeje kwamba ilikuwa ni rebound watu
Lile goli linaitwa utatoa utoi.
na ikaisha hapo hapo lile goli.
Yote mawili yale magoli halali wala hamna offside. Yote haya la Duke Abuya.
Bora walifeli wapi kulipiziwa kisasi na Young Africans.
Nao kujifanya wakubwa.
Wakujifanya wakubwa kwamba wao wanataka kujifananisha na Yanga.
Walivyokiona kile kikosi cha Yanga, Aucho hayupo, Stefan
Hatimaye ule mchezo ambao ulikuwa una presha kubwa sana nje ya uwanja, lakini ulikuwa na presha kubwa kabla ya tarehe yake, na kila mmoja alikuwa anajiuliza kwamba itakuwaje, lakini kuna mtu mmoja akasema kwamba Yanga hawezi akafungwa mechi mbili na timu moja. Tamatika kwa magoli 3-0. Young African akiabuka na pointi 3 pamoja na magoli 3. Niko na Miraji mara moja tukiwa Johannesburg, South Africa. Tunataka tuzungumze mchezo ulikuwa wa namna gani. Kwanza Miraji, kwema?
kama kana makochari kama kawa record.
Shwari, lakini matu kanaangalia mchezo pale uko hivi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nilikuwa na fly. Nilikuwa na fly. Kuna vitu vilikuwa vinafanyika pale, alikuwa anafanya Pacome. Mimi si unajua mzee wa vitu.
Mzee wa vitu. Miraji, kwanza kabla ya mchezo wenyewe nje ya uwanja kulikuwa kuna vitu vingi sana vinavyoendelea. Mimi binafsi nasema tumpe hongera yake Christina kwa kazi aliyoifanya, msemaji wa Tabora.
Ndio. Ndio.
Uwanja tumeuona.
Ni kweli, ni kweli. Ukiangalia game ya Simba alifanya promo kubwa, game ya Yanga akafanya promo kubwa. Kwa hiyo tunampa maua yake kwenye promo, kwenye hizi mechi kubwa. Hata ukiangalia mechi na Azam alijitahidi vile vile kwenye promo. Kwenye hii michezo mitatu hana baya.
Kwenye kitu ambacho sasa Miraji tukizungumze, tukiachana na alozungumzwa kuanzia jana mpaka leo kwenye mitandao ya kijamii, twende kwenye dakika 90 za leo. Tabora walifeli wapi kulipiziwa kisasi na Young Africans.
Nao kujifanya wakubwa.
Wakujifanya wakubwa kwamba wao wanataka kujifananisha na Yanga.
Walivyokiona kile kikosi cha Yanga, Aucho hayupo, Stefan Aziz Ki hayupo, wakajua, wakachukua na matokeo ya awamu ya kwanza, alafu wakachukua ile tupo nyumbani, wakaondoka na vitu vitatu vikawapa ukubwa.
Wakasema hapa pale mbona kwepesi? Kwa vile vikawaponza.
Kwa hiyo nao wakataka kuondoka mdogo mdogo, waifungue timu nyuma, umeona pale kati watawale dimba, si unanielewa?
Kwa sababu si Aucho hayupo.
Si unanielewa? Sasa baada ya kumuona Abuye, kumuona Mudathiri haya, wakaona shughuli imeisha hapa, hapa hakuna shughuli.
Wakajua hapa tunapita. Tukagonge kule.
Ya tukagonge.
Kumbe kuna Duke Abuya.
Offen Chikola, umeona Makambo watakuwa free, watafanya tu chochote wanachokihitaji wao. Watu wakasema sawa.
Njooni mgonge.
Mwangalie Duke Abuya pale chini pale. Mwangalie alivyokuwa anavyofanya shughuli zake. Ye kimya kimya haimbwi, lakini angalia kitu anachokifanya Duke Abuya.
Lakini
Unaweza akasema Lidi Aucho alikuwepo, anaitoa timu chini, anaisogeza timu juu kwa nidhamu. Anaipeleka kushoto, anaipeleka kulia. Watu wanapata mipira, umeona kwa muda mwafaka kabisa.
kwa wakati.
Mwangalie Pacome, umeona, mwangalie Israeli Mwenda, mwangalie Shadrack Boka, mwangalie Max Nzengeli kipindi cha kwanza, umeona, mwangalie hata Ikangalombo alivyoingia kipindi cha pili.
Kwa muda mchache lakini
Ile kazi ya Duke Abuya pale chini, pale chini.
pale kati. Lakini Miraji naona kama Mudathiri alimuelemea Duke Abuya, kama majukumu yalikuwa mengi kwa Duke Abuya hivi.
Hamna chagamba. Mudathiri kacheza vizuri sana. Kacheza vizuri sana kwa sababu ukitaka kuamini kama Mudathiri alicheza vizuri sana, angalia pale Yanga wanapokuwa hawana mpira. Mudathiri alikuwa anaongezeka kwenda kukaba. Umeona aiza pembeni, umeona au kati. Mudathiri kote anakwenda. Umeona juu au chini, Mudathiri kote anakwenda. Ila injini ya timu leo kuitoa timu chini kuipeleka juu ndo aliachiwa Duke Abuya.
Kuipeleka juu. Na
Mudathiri haya yeye aliambiwa aongezeke timu pale inapokuwa ina mpira. Timu ikiwa ina mpira uwanja wenyewe uruhusu, timu haihitaji mambo mengi. Mwangalie Israeli Mwenda akapita vipi? Shansoma, mwangalie Shadrack Boka akapita vipi? Umeona, mwangalie Max Nzengeli kapita vipi? Ndio kitu kilikuwa kinachofanyika leo.
Lakini Miraji, kwenye idadi ya magoli kuna magoli kama tumeyashuhudia kama yalitakiwa kuwa magoli halafu yamekataliwa kuwa magoli. Lakini tuanze na goli la kwanza la Israel Patrick Mwenda. Mimi kuna mtu wakati tunaangalia nilisema jamani,
Bwana, lile goli ukicheki, kuna mechi moja Manchester United tulicheza na Arsenal. Sikumbuki mwaka gani, lakini katika mwaka 2008 kushuka chini 7-6 hapa katikati. Kipindi hiko ndo msimu tumetoka kumsajili Owen Hargreaves anatoka Bayern Munich. Cristiano Ronaldo alipiga faulo kama 5 afu hamna shughuli. Ikapatikana faulo maeneo kama yale, Owen Hargreaves akamfuata Ronaldo. Baba, najua we Manchester sasa hivi ndio mpigaji faulo.
Nipe mimi kwanza.
Naomba moja. Unajua wenzetu wana nidhamu sana.
Nipe hii moja.
Nipe moja kampa oya wewe. Rahmani aliyokota kwenye nyavu.
Golikipa Arsenal.
Arsenal ndo kama ile Patrick Israel Mwenda. Ili nikumbusha mbali ile faulo.
Imekunja kona hivi.
Oya, vile vitu alikuwa anapiga Onia Greves mdogo wangu Chagamba.
Imekunja kona hivi.
Kipindi hiko Chagamba unaangalia YouTube. So live bado Gamba kipindi hiko bado.
Lakini Miraji, kuliko kuna magoli pia ambao kwa mfano kama mimi ile goli la Mzize, lile mimi nimeliona kabisa kwamba hili ni goli.
Yanga wasilalamike, hakuna mtu asiyopata faida na marefa. Yanga wenyewe washapata faida na marefa. Ushanielewa, ukiangalia mchezo wa dabi, ukiangalia na mchezo ule walicheza sijui na KMC sijui walicheza pale pale nyumbani, Yanga walikuwa nyumbani, Ibrahim Bacca anapiga goli la mkono. Ushanielewa? Kwa hiyo Yanga wasitafute sababu kusema sawa tumeonewa. Ushanielewa? Hata wao walishapata faida na marefa.
Lakini Miraji ile
Sio, unanielewa? Wale ndio marefa wetu. Ndio maana mimi nikasema hakuna timu yoyote msimu huu haijapata faida na marefa. Kama ipo ije.
Lakini Miraji ile goli.
Yote mawili yale magoli halali wala hamna offside. Yote haya. La Duke Abuye, Mona la Mzize, tena la Mzize ilijaa. Ile mipira na ile mipira anapiga Pavel Nedved. Anapiga ka Pavel Nedved. Oe bado Gamba.
Wa wapi huyo?
Juventus hiyo.
Wacha huyo.
Ai! We Gamba zile bunduki anapiga ka Pavel Nedved.
Lakini
Yaani ule mpira unajaa afu unapokwenda uzunguruki. Kama unavutika hivi.
kama unavutika.
Unavutika. Yaani mpira uko unazunguruka, huwa haupo spidi. Mpira ukivutika, spidi ya ndege hiyo baba.
Miraji, kwa mfano kama ungepewa leo kazi ya kumpa man of the match ungeondoka na nani?
Hiyo spidi ya ndege. Pacome.
Zouzoua.
Zouzoua Pacome.
Amewasumbua.
Pacome, yani alikuwa anafanya anavyotaka yeye.
Amewasumbua.
Yaani ile ngome ya Tabora alikuwa anaigawanyisha, yani jinsi anavyohitaji yeye. Yaani akitaka kwenda kulia anakwenda, akitaka kwenda kushoto anakwenda, akitaka kupita kati anapita kama upepo.
Lakini Miraji, umeliona ile goli la Mzize likataliwa, lilikuwa nafanana na ile la jana Ahli alomfunga Al Hilal.
Sasa kule si live. Kule live ukikataa unaambiwa nenda pale.
Kaangalie kweli sile.
Nenda pale. Na wale ukikataa, hawa wanavunja mechi. Waarabu, haya, wanavunja, ukatai kwenda, mechi inasimama.
Wanakataa. Yaani kwa nini? Yaani kwa nini?
Lazima we wajue ikamba kabisa lali.
Kwa nini ukatae?
Chagamba sisi marefa wetu wana shida wala tukatai.
Kwa Miraji tunakubali.
Kwa hiyo Yanga kweli wamenyimwa magoli yao mawili ya halali. Wala kuna offside, ni clear kabisa. Lakini Chagamba, hata Yanga nao walishapataga faida na marefa. Hata Yanga wenyewe washapata faida na marefa.
Na marefa.
Sisi wenyewe Simba tushapata faida na marefa.
Na marefa.
Usijui unanielewa? Chagamba, msimu huu hakuna timu yoyote yoyote inacheza ligi kuu ya NBC haijapata faida na marefa.
Ambayo haijafaidika ya NBC
Kwa hiyo leo ilikuwa zamu ya Tabora.
kupata faida
Wamefungwa goli 3, umeona? Refa kawabeba goli 2, zilikuwa 5.
mawili, akasema acha niishi nayo.
Kwa hiyo Yanga wasilalamike sana kwa sababu hizi risiti zitawarudia wakilalamika sana.
Kwamba na nyie mlifanyaga hivi mkatokewa hivi.
Mbona nyinyi ilikuwa hivi? Kwa hiyo watulie tu, wameshinda goli 3, game ilikuwa mzuri.
Miraji umemwona Dube leo kiwango chake
Dube nimemuona, Dube nimemuona. Dube nimemuona. Chagamba, Dube toka aje kwenye ardhi ya Tanzania. Toka aje kwenye ardhi ya Tanzania.
ya Tanzania
Hajawahi kuwa na msimu bora kama msimu huu anavyokuwa na Yanga Afrika.
ni kwa sababu watu
Angalia namba. Si mnataka namba?
10 kwa 7.
Si mnataka namba? Nenda kwenye namba. Alafu kachukue namba za Azam.
10 kwa 7.
Dube Azam alikuwa na msimu mmoja tu ule ambao alifunga kama sio goli 14 13. Kama sio 14 13 ile mfungaji bora anakwenda kwa John Bocco. Mtu wa pili Mugalu.
Mugalu.
Tatu anakuwa Dube, ndio msimu wake bora, mwingine ulikuwa upi? Sasa hivi angalia alivyokuwa Yanga, ligi haijaisha. Angalia Dube na goli ngapi na assist ngapi? Ndio msimu bora toka aje muona kwenye ardhi ya Mwalimu Nyerere.
Kwa kisasi Yanga wamekifanya leo.
Yaani ukienda kwenye aggregate ya CAF, Tabora hawamo.
Awamu inakuwa ni 4 kwa 3.
Hawamo.
Inakuwa 4 kwa 3. Hapa sasa ndo
Yanga walipata goli moja. Kule 3-0 hawamo.
Kwa ukichukua 3 za kule na ile moja na 3 za huku wameondolewa.
Hawamo. Kule 3-1 huku 3-0.
Lakini Miraji, mimi nafikia hata kichwa Ponza Tabora pia walitaka kupishana.
Tabora kilichowaponza sio kupishana. Yaani kwanza alivyoona kile kikosi cha Yanga wakaona mechi imeisha.
Walivimba.
Sijui unanielewa, wakaona mechi imeisha. Chagamba, Tabora hawana mchezaji mwenye daraja Mudathiri haya. Sijui unanielewa, hawana daraja, hawana mchezaji mwenye daraja la Max Nzengeli. Walitakiwa mchezo wacheze kwa heshima, wangefungwa lakini isingekuwa idadi ya goli 3. Kufungwa ilikuwa pale pale. Hata goli moja mbili wangefungwa, lakini isingekuwa idadi ya goli 3.
Miraji, hem, tukitoka kwenye mchezo wa leo jana
Na alivyotoka Munganga umeona pale kati.
pakachea.
Paka wako upeo wakina Abdalla Seseme pale wanapea pea tu. Wakina Duke Abuye Mudathiri haya wakapumzika. Umeona, lakini ukija kuangalia Chagamba, Yanga leo walikuwa wapo kwenye form sana.
Walikuwa kwenye form.
Unaona kabisa walicheza kwa kisasi.
Na walitaka kweli goli la mapema. Mpira ulivyoanza mpaka mpira ulivyoisha, Yanga wanaongoza goli 3, lakini kama vile Yanga hawana goli.
Unataka zile za mwishoni mwishoni zile.
Wanatengeneza nafasi, wanakuja. Ushanaelewa? Ule ndio ukubwa sasa mimi ndo naoitaka.
Mpige mtoto ajue kwamba yeye ni mtoto.
Yaani unatofautisha level, kama kakotea raundi ya kwanza, raundi ya pili ukamuonesha sihitaji mazoea. Nakupa 3, refa akakataa 2, zilikuwa 5.
Miraji, tutoke kwenye mchezo ya leo. Jana tumeshuhudia michezo ya kimataifa CAF Champions League robo finali ya kwanza kabisa sisi tulikuwa uwanjani.
Ndio.
Mimi Mamelodi na maswali mengi najiuliza kichwani. La kwanza, kweli Miraji, Mamelodi ambayo tunaizungumza sisi ndio ile tulioiona jana?
Ndo ile ile. Sundown ndo ile ile.
Ndio ile.
Alafu sitoshe Sundown anaga bahati na experience ya Tunisia. Mwaka jana akachukuliwa nje ndani.
Ndio, lakini hata jana yenyewe sikafika pale nusu kwa sababu ya nani?
Yaani jana kajitahidi. Ile mechi ya jana kajitahidi sana. Sana.
Huko Mayele unaambia dakika 12.
Chagamba kajitahidi. Alafu ndio uchezaji wao. Unajua Chagamba, mimi sikufichi. Sundown wanatakiwa wabadilishe style ya uchezaji wao. Mpira sasa hivi umebadilika sana.
Ushatoka kule
Ushanisoma, hizi pasi nyingi hazina madhara. Hatari sana. Ushanisoma, hatari sana.
sana.
Watu sasa hivi wana mpira ambao Chagamba, yani maamuzi.
Maamuzi kwenda kutafuta matokeo
Angalia magoli jana alofunga Pyramid, magoli mawili alofunga Fiston Mayele. Angalia, watu wapo wawili tu wanamaliza shughuli. Sundown watu mpo 9 ndani ya boksi, mwamba mgongeshi.
peke yao.
Ushansoma goli la jana Sundown, kadari ya Mungu tu imekuja.
9 na bado mwamba mgongeshi.
Sisemi kama Sundown kashatoka, hapana. Ila wanatakiwa wabadilishe style ya uchezaji. Chagamba, mimi jana nilivyokuwa naangalia ile game ndani ya Pretoria, kwa sababu nilikuwepo uwanjani live, naye mwenyewe ulikuwepo.
Ndio.
Umeona? Yaani niliona kabisa Sundown wanahitaji mchezaji kama Mpanzu.
Mtu ambaye anaweza kaingia
Yaani hata kama sio Mpanzu, kama Pestau,
mchezaji kama Pacome hivi.
Pacome. Sijui unanielewa, anaweza kaupasua ule ukuta.
Ambaye anaweza ka break line mbili akaingia nao mwenyewe. Peter Shalulile apewe kitu kiko wazi.
Mwangalie huyo kiumbe jana alivyokuwa anapata tabu.
Kwa sababu nafasi
Apewi zile nafasi ambazo unaona kabisa ipo wazi na tunahitaji sasa kumlaumu.
iko wazi, tumlaumu.
Apewi ile mipira. Umeona lile goli lilikuja kutokana na ubora wake na jinsi anavyojiposition na jinsi anavyojua kunusa hatari.
Dakika 12 Mayele ana goli 2.
Sijui unanielewa. Tunasubiri mchezo wa marudiano. Mchezo wa marudiano, umeona Mamelodi Sundowns wana kibarua kikubwa sana kuwazuia experience ya Tunisia, kwa sababu wanacheza mpira wa kisasa sana. Pasi mbili, pasi tatu hapo golini na wana madhara.
Wako golini. Hata jana tulikuwa tunaiona hiyo move.
Umeona? Yaani pasi mbili, pasi tatu hapo golini na wana madhara makubwa sana. Kwa hiyo Sundowns wanatakiwa wabadilishe sana style ya uchezaji wao.
Miraji jana Pyramid ndani ya dakika 12, Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema ana goli 2.
Achana na iko kiumbe, achana na iko kiumbe Chagamba.
Ana goli 2, mazingira magumu.
Chagamba, achana na iko kiumbe. Ukimzungumzia Fiston Kalala Mayele, achana na iko kiumbe Chagamba.
Mazingira magumu.
Yaani alichokifanya Yanga ndio anachokifanya Pyramid.
Miraji.
Yaani alichokifanya Yanga ndio anachokifanya Pyramid.
Tukubali Miraji kwamba FAR Rabat kashaondoka au inakuwaje kwa Pyramid?
Aya, ile shughuli imeisha.
Ile imeisha.
Ile imeisha.
Lakini
Pyramid mchukue 3-0. Kwenye mchezo wa mpira upo, ila mimi kama naenda kubeti kwa Muhindi.
inawezekana, ila ugumu tunafahamu.
Pyramid kapita.
Miraji.
Najua anaweza kafungwa, lakini kwa kupita karata yangu mimi nampa Pyramid. Ila maajabu ya mpira yapo. Unaweza kuja kushangaa na kula chuma 4 au akala 3-0. Sijui unanielewa, maana yake wale walipata goli, maana yake 3-0. Anaondoka bwana FAR Rabat. Sijui unanielewa. Maajabu ya mpira yapo, ila mimi kama naenda kuweka mkeka Pyramid kapita.
Katika mechi ambayo mimi sikuitegemea matokeo yake yanaweza yakaa na goli chache, Al Hilal pamoja na Al Ahly akiwepo nyumbani alivyomkaribisha Omdurman goli moja, tena goli lenyewe Miraji, yani sijui tusemeje kwamba ilikuwa ni rebound watu
Lile goli linaitwa utatoa utoi.
na ikaisha hapo hapo.
One chance one goal. Na mimi nakwambia Chagamba, ile mechi haijaisha.
Ile bado iko nyeupe
Ibenge anawajua Ahly, kashakutana nao sana mara nyingi sana.
mara nyingi tu.
Umeona, kwa hiyo ile mechi bado haijaisha. Lolote linaweza likatokea, lakini karata yangu bado nampa Ahly kwenda nusu finali.
Karata bado iko kwa Ahly.
Kwenda nusu finali.
Sisi bwana, mechi tumemaliza jana nyumbani ugenini. Tunasubiri waje huku tuwamalizie huko. Jana mapema kabisa.
Hapa ile achana na wewe.
Kipindi cha kwanza watu wameruka ruka ruka ruka, nikasema hawa waliposhindwa kushinda kipindi cha kwanza nikasema imeisha.
Mofokeng. Hatari sana. Hatari sana. Liangalia ile assist lile.
Liangalie ile assist.
Nasikia kijana anaenda Mamelodi Sundowns.
Wale jamaa wanaitaka nusu finali, wanaitaka nusu na wataipata. Nusu wanaitaka na wataipata.
Pirate akashinda ugenini.
Nyumbani hapa Pretoria, hapa Joburg. Joburg, wanatokaje wewe?
Miraji, cha mwisho kumalizia. Mbio za ubingwa Yanga tayari anazidi kuacha pointi nyingi zaidi.
Ndio.
Mechi ya leo ni moja kati ya mechi ambao wana Simba wengi najua watalaumu kwa sababu walikuwa wakitegemea kwamba Tabora ataonyesha upinzani lakini kapigwa 3. Vipi kwenye mbio za ubingwa?
Ubingwa mzuri Chagamba ni ule ule, unashinda mechi zako bila kumsikilizia mwenzako.
Basi
Basi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tushinde mechi zetu, tukutane na Yanga tumkande, basi tuzungumzie ubingwa.
hilo tu.
Hayo mambo ya Tabora tutazungumzia tu jinsi Yanga alivyocheza au Tabora alivyocheza basi. Tusimtegemee Tabora au tusimtegemee nani. Tujitegemee sisi wenyewe. Tushinde michezo yetu. Kama Yanga hatakubali kucheza au kama hajacheza, umeona?
Watajua wenyewe mamlaka.
Watajua wenyewe mamlaka. Ila sisi tunatakiwa michezo yote iliyobaki tushinde.
Miraji, vile ambavyo vilikuwa vinazungumzwa nje ya uwanja kabla mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Tabora vimeathiri kwa namna moja uwanjani?
Mechi imeisha.
Imeisha.
Mechi imeisha na vile vimeisha. Tumevisikia vingi tena vya hatari kuliko hivyo. Vilipatikana majibu gani?
Kama vilipita kama vimepita.
Na hivi vimepita. Ni mechi si imeisha, vimepita. Kama uamini, subiri tomorrow.
Ngoja kwanza. Kwa haya makelele ya kwamba si nani kapewa hela.
Tomorrow tunaondoka na Pacome tu. Tomorrow tunaondoka na Pacome. Tunaondoka na goli la Mzize. Tunaondoka na Abuye.
Lililokataliwa lile. Na ila Miraji ile
Ndio mada tomorrow. Lakini sijui kafanya nini, kafanya nini. Chagamba tumevisikia vingi vya hatari.
Uliona ile kevu ya Mzize
Unamkumbuka Asokile yule wa Tanzania Prison?
Benjamin Askile.
Unakumbuka sababu ya kufungiwa? Alifungiwa kama so mwaka kama miezi 6 na alilipa faini.
Wakumbushe watu.
Unakumbuka walisema kuhusu issue ya Yanga mzigo.
Wakumbushe watu.
Unakumbuka?
Naikumbuka hiyo.
Sasa ilichukuliwa hatua gani? Zaidi ya kwamba aleta ushahidi, akashindwa kutoa ushahidi akafungiwa.
Akashindwa kutoa ushahidi.
Kwa hivyo vitu tumevisikia vingi na vya hatari sana. Kwa hiyo mimi naona tu kama ni mapromo tu ya mechi. Maona watu waje na nini na mji usikae kimya, pachangamke.
Lakini Miraji lile kubwa. Lile kubwa.
Chagamba lile lishaisha. Yaani ukitaka kujua ukubwa wa Simba na Yanga, lile limeisha. Wewe unavyofikiri kwa nini mpaka leo malumbano ya dabi bado yapo?
Kwa nini bado yapo?
Wote matembo.
Tembo kwa tembo.
Lakini ingekuwa Azam, Tabora, mechi imeisha.
Lakini Miraji, kwa namna ulivyoiona Yanga ya bila Aucho na Aziz Ki na Yanga ikiwa na Aucho na Aziz Ki ndani, ipi bora?
Kwa leo wamecheza vizuri sana. Kukosekana kwa Aucho na Aziz Ki, Yanga wamecheza vizuri sana. Yaani ulioni pengo la Aucho wala ulioni pengo la Stephane Aziz Ki. Kwa leo wamecheza vizuri sana.
Yaani hii unaijaji kwa leo leo.
Yaani leo haulioni pengo la Aucho, Duke Abuya kafanya kazi yake vizuri sana.
Hauongezei.
Sijui unanielewa. Na pale mbele ule utatu wa Pacome, wa Max Nzengeli na Mzize, mbele Dube, wala hakuna shida.
Pacome kabeba wengi.
Wamecheza vizuri mno. Wametengeneza nafasi nyingi, wamefunga goli nyingi. Na nishakwambiaga goli nyingi kwangu mimi zinaanza hizi tatu.
3 kama ni chini hapo chache.
Chini hapo ni chache.
Cha kumalizia.
Cha kumalizia, familia tu watuombee dua, watuombee dua, kwa sababu safari ni hatua, watuombee dua, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo mnacheza Miraji, yaani dakika chache tu kuanzia hapa kuna mchezo wenu.
Ya, bado dakika kama 10 hivi. Bado dakika kama 10 tukamwangalia mnyama.
Nikukumbushe kwamba niko na Miraji mara moja kutoka Johannesburg, South Africa, tukiwa tunazungumzia mchezo wa Young African dhidi ya Tabora United ambayo matokeo yako ni 3-0. Young African akichukua pointi zote 3 pale pale. Nyuki akumbatiwi leo amemkumbatia
Na chupa za asali watu wanaondoka nazo.
wamebeba kila kitu. Nikukumbushe tu ya kwamba Tabora United mpaka hivi sasa alikuwa anadai na sasa hivi kalipo kwa kisasi Young African wamekilipa, na yale alikuwa anazungumza nje ya uwanja Miraji amezungumza kwamba tayari yamekwisha baada ya mchezo kukwisha. Yale yote ulikuwa unasikia yamekwisha baada ya mchezo kukwisha, kwa sababu yalishawahi kutokea makubwa zaidi hayo, lakini hayakwenda popote. Sisi tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao hawa
Mpaka Joburg wapo. Mpaka Joburg.
mpaka Joburg, ambao hawa wanakupa, wamevuka boda nchi takriban 6.
MJN mpaka Joburg. Wamevuka boda. Hatari sana.
Wanakupa bima tofauti tofauti ikiwemo bima ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Wanakupa bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini pia bima kwa ajili ya biashara. Na hawa makao yao makuu yanapatikana pale Dar es Salaam, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale Victoria Place pale. Lakini kupitia mawakala wao ambao wanapatikana Tanzania nzima, visiwani Zanzibar, Wanafanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda ambao unauhitaji wewe, bila kusahau kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume ambao hawa wanapatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Ilala, Mtaa Tanga na Arusha, lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukran sana kwa kutufuatilia. Hali ya hewa ya South Africa kabaridi baridi fulani hivi. Ni sina kasikia lakini.
Aya, nakisikia unyama. Unyama. Bwana, muda wa kumcheki mnyama sasa.